Mambo, uko poa? Karibu tena. Heri ya mwaka mpya kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Na imani utakuwa uko buheri wa afya na umeuanza mwaka ukiwa mzima kabisa. Sasa bwana shemeji yetu bwana Yahya almaarufu kwa jina la Msizwa ametibua mambo huko kwenye mitandao. Msizwa amethibitisha kwamba ni kweli Esma alitoa ujauzito wake. Na kitu kikubwa ambacho Msizwa ameandika siku ya leo, anasema anaumia sana na Esma kuweza kuua kile kiumbe kwa sababu hajui mtoto wake angekuwa nani. Kitu ambacho amekiandika Msizwa kimezua gumzo sana katika mitandao, na hapa akawapa tafsiri wale wajuzi wa mambo kuunganisha dot kwamba ndo maana Esma amekonda sana. Kimtazama Esma mwili unapukutika kweli kweli. Kumbe Msizwa kwa mujibu wake anasema kwamba mtoto wake angekuja kuwa nani hapa duniani. Kwa hiyo kiukweli tunatoa pole kwa shemeji kutokana na alichokifanya, ingawa wengine wanampongeza kwa kusema kwamba amemnyoosha Yuda, yani Yuda kanyooka kweli kweli. Sasa tukasome kile ambacho Msizwa amekiandika, alafu tuendelee kupiga story mbili tatu. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @msizwa23, aliposti mshumaa na kuandika kwamba inshallah hii ndio imeniumiza kwa mwaka 2020. Sitosahau kwenye maisha yangu, Mungu atanilipia. Sijui ungekuwa nani kwenye hii dunia, binadamu sio watu wazuri kabisa. Rest in peace. Akaka na zile emoji za majonzi, emoji za kulia. Kitu ambacho Msizwa anamaanisha, anasema katika maumivu ambayo ameyapata kwa mwaka 2020 ni maumivu ya ujauzito wake kuweza kutolewa. Na kinachomuumiza zaidi anasema kwamba hajui mtoto wake angekuja kuwa nani, kwa sababu unaweza ukatoa mimba kumbe umemtoa rais wa baadaye, umemtoa mbunge, umemtoa waziri, umetoa hata msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, kwa sababu hata Mama Chibu hakujua kama Diamond angekuja kuwa leo huyu ambaye yupo, si ndio? Kwa ndicho kitu ambacho Msizwa anamaanisha kwamba hajui mtoto wake angekuja kuwa nani, na anaumia, anasema binadamu wana roho mbaya sana sana sana, sio watu wazuri, na akamtakia apumzike kwa amani. Esma amedhurumu nafsi ya kiumbe cha Mungu. Sasa leo ameamua kwenda direct kuweka dhahiri kwamba ni kweli Esma alitoa ujauzito wake. Da, dunia ina mambo mengi sana. Sijajua kwa upande wa Esma atazungumziaje jambo hili, lakini kwa upande wa Msizwa amethibitisha kwamba ujauzito ulitolewa, kitu ambacho baadhi ya watu wakawa na comment wanasema kumbe ndio maana Esma amepungua vile. Nadhani utakuwa umeona Esma alivyokonda, na alipoulizwa na waandishi wa habari alisema kwamba amekata utumbo, lakini mara nyingi mtu ambaye anakuwa ametoa ujauzito waga anapungua sana. Nakumbuka ni takriban kama miezi miwili imepita, ilikuwa ni kwenye mwezi wa 11 Esma alilazwa hospitali, na ni story ambayo tulikuletea Esma akionekana akiwa hospitali. Esma alivyoonekana akiwa hospitali, Msizwa akaonekana akiwa klabu akikatika na wanawake. Maswali yakawa mengi sana kwamba ni mwanaume gani ambaye anamwacha mke wake yupo kitandani anaugulia maumivu, yeye anaenda klabu kukatika na wanawake. Kumbe Msizwa hakuwa Tanzania, alikuwa Afrika ya Kusini. Na kwa mujibu wake anasema yule mwanamke alikuwa akikatika naye pale alikuwa ni mke wake Mama Melo, bi mkubwa. Sasa huku kwa upande wa Esma akaulizwa, iliwezekanaje mke wako akawa hospitali wewe ukawa klabu? Akasema mimi nilikuwa na mke wangu klabu kule, lakini mbali na hapo sikuambiwa na Esma kama anaumwa. Nimekuja kujua baada ya zile video kutrend kwenye mitandao, na nilipojua kitu anachoumwa niliumia sana sana. Ndipo pale ambapo tukaambiwa kumbe alichokuwa anaumwa ni Esma alitoa ujauzito. Kwa hiyo Msizwa amethibitisha tena kwa mara nyingine siku ya leo. Na kwa kutazama vizuri ile video ilikuwa ikimuonyesha Esma akiwa hospitali, alionekana ametundikiwa drip kubwa sana ya damu. Damu ilipungua. Na mara nyingi mtu anapotoa ujauzito damu inamwagika nyingi sana, anahitajika kuongezewa damu. Kwa hiyo Esma pale alivyokuwa hospitali kumbe ndo alikuwa ameenda kuongezewa damu. Na kwa mujibu wake Esma anasema mtu ambaye alijitolea damu ni Petimani wa Kuache, ndiye alimuongezea damu baada ya yeye kuugua. Na miongoni mwa story ambazo zilikuwa trending pia ikasemekana kwamba sababu iliyopelekea Esma kutoa ujauzito ni kwamba alikuwa atambui kwamba ni ujauzito wa Msizwa au ni ujauzito wa Petimani, kwa sababu baada ya Esma kuolewa na Msizwa inasemekana lakini kwamba Petimani alikuwa akijiibaiba anaenda kwa Esma, na kuna siku Msizwa akawakuta. Kwa hiyo ile ikawa ni sababu ya Msizwa kuanza kumbadilikia Esma, na Esma alipogundua kwamba ni mjamzito akabakia njia panda. Nizae mtoto afanane na Taraji, akafanane na Petimani, nizae mtoto afanane na Msizwa, sijui je mtoto atakuwa ni wa nani? Ndo Esma akaamua kufanya abortion kwa kutoa ule ujauzito. Lakini Msizwa kwa upande wake, kwa kuwa ndiye alikuwa mume wa ndoa, anasikitika, anawaza je kiumbe chake kilichotolewa maisha ya baadaye angekuja kuwa nani katika dunia ya leo? Kwa hiyo Msizwa amekuwa ni mwenye majonzi makubwa kiukweli, anasikitika sana. Anasema Esma amedhurumu kiumbe chake, Esma amekuwa ni katili kweli kweli, haiwezekani ana ujauzito anaenda kutoa ujauzito na alikuwa ni mke wa mtu. Na ndipo Hapa MSIZWA anasema kwa yeye kurudiana na ESMA itamchukua muda sana. Hafikiri leo wala kesho kama atakuja kurudiana na ESMA. Tuna hamu sana tusikilize mengi ambayo atayazungumza, lakini kwa mujibu wake alisema ipo siku atayasema. Kwa hiyo tuendelee tu kusubiri ni siku gani ambapo MSIZWA atakuja kufunguka hayo mambo mazito. Kwa upande wa ESMA amekuwa akihojiwa, mbona umekonda sana, ni nini? Nimekata utumbo. Anajibu kama vile ambavyo inasemekanaga kwamba Wema Sepetu alikata utumbo ndio maana akakonda. Kwa hiyo ESMA amekuwa akijibu kwa matani tu ile kwamba nimekata utumbo, lakini kwa mujibu wa MSIZWA anasema ametoa ujauzito. Kwa hiyo leo ameamua kuiweka dhahiri kwamba anaumia sana. Unadhani kiumbe chake kingekuwa nani dunia ya leo? Yaani tu mwanamke from nowhere anakurupuka anaenda kutoa ujauzito. Baadhi ya watu wanampongeza MSIZWA, wanasema kwamba amejua kumnyoosha Yuda. Yaani kama kumnyoosha kamnyoosha kweli. Tuliona pia posti ya Mange Kimambi alimpongeza MSIZWA kwamba MSIZWA ni mwanaume wa kushukuriwa kwa 2020. Lakini pia siku ya jana niliona mtu mwingine tena miongoni mwa peji za udaku anaitwa Mtumbua Majipu alimpongeza pia MSIZWA akasema jamani, kama kuna mtu tunapaswa kumshukuru 2020 ni MSIZWA. Na hii ni kwa sababu ESMA alikuwa busy sana kuwatesa wanawake wa kaka yake. Kina Hamisa, kina Tanasha, Zari kipindi kile bado hawajapatana, walikuwa ni anawachamba, anasema hawajui kupika. So unakumbuka story za alivyomwambia Tanasha kwamba Tanasha hajui kupika, kila siku mwanamke analeta vichipsi tu nyumbani, mara sijui alikuwa ni mchafu, madaso ya mtoto yanakaa ndani, panakuwa pananuka sijui nini, mara sijui, yani amekuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa anawatreat vibaya wifi zake. Kwa hiyo hili ambalo limemkuta ndani ya wiki mbili ndoa kuvunjika, baadhi ya watu wanamsifu sana MSIZWA, wanasema umejua kutukomeshea Yuda, kwa sababu alikuwa anajihisi yeye ni mkamilifu sana, wenzie ndo hawajakamilika, wenzie ndo wana makosa kila siku, kumbe na yeye ana mengi. Na MSIZWA anasema kwamba ESMA anadharau sana. ESMA ni mwanamke fulani ambaye hajui kujali ndoa, yuko bize na mitandao, yuko bize na umbea, anashindwa kumjali kama mume. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea, na nadhani siku MSIZWA akiongea kwa mujibu wake alisema kwamba tutatafuta sehemu ya kukaa tu, tubaki tunamtazama yeye, na anasema nikisema niaongee yote hamtoamini. Kwa hiyo inaonekana kuna mazito, kuna makubwa humo ndani. Siku akisema kufunguka, kila mmoja anakaa pembeni. Kiukweli da, mambo ni mazito. ESMA maskini da, sijui anajisikiaje huko aliko MSIZWA anavyozidi kuposti haya mambo ya kuendelea kama kumchafua. Lakini ndio hivyo, wanasema kwamba ni bora ukosee njia utaelekezwa, lakini usikosee kuoa au kuolewa. Wale wahenga waliosema hivyo wana maana kubwa sana. Kuna mambo makubwa sana ambayo huwa yanatokea. Nasubiri nione jibu la ESMA litakuwaje, lakini kubwa zaidi, drop comment yako katika hicho ambacho amekieleza MSIZWA. Amethibitisha kwamba ESMA alitoa ujauzito na amekuwa ni mwenye majonzi makubwa sana, akiumia kwamba mtoto wake angekuja kuwa nani hapo baadaye. Kwa hiyo drop comment yako katika hilo alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Naendelea kukutakia heri ya mwaka mpya na nikiendelea kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akufanikishie mwaka wako mpya, ukawe ni mwaka wenye baraka, mambo yako yaweze kwenda vizuri kabisa, ufanikishe kila ambacho unatamani kiweze kutimia. Mimi naitwa Fatma. Happy New Year, bye bye.